الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, tushaingia katika mwezi mtukufu wa Rajab. Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi minne. Kibarul ulama wanasema ukisema Rajab hapo kati pana herufi tatu, herufi ya Ra, Jim na Ba. Na wakatafsiri wakasema Ra'u hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab, ni rehema zinazoteremka kwa wingi katika mwezi huu. Waljim jurmul insan, jim ni jarima, ni madhambi anayoyatenda mwanadamu. Walba'u, herufi ya mwisho ni birrullah, wema wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanzo na mwisho ni kheri, Mwanzo rehma, mwisho wema, katikati dhambi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kumbe dhambi hazipewi nafasi na rehma za Mungu pamoja na wema wake. Nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, tupo katika mwezi ambao huwezi kuufananiza na miezi mingine ya kawaida kawaida. Hivyo tumeaswa katika Suratu Tauba tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, la haula, au kutotilia maanani kheri nyingi sana ambazo zinapatikana kipindi hiki cha mavuno. Kipindi hiki ukifanya kheri inakuwa ina thamani na shari yake pia ni nzito vile vile. Lakini Rajabu hii mwezi 26 kwenda 27 mwaka wa 11 Hijria, lilitokea tukio zito la Isra wal Mi'raj. Ukisema Isra'u ni safari mbili tofauti. Isra rihlatu ardhiyya min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, ni kutoka Maka mpaka Palestini. Ama ukisema Mi'raj ni rihlatu as-samawiyya ila ma fawqa sidrati muntaha, safari ya mbinguni. Imam Sha'rawi alialaf kitabu asema qissatu Mi'raj qissatun khariqatun lil'ada, kisa cha Miraj ni kisa ambacho kinavunja kawaida za akili za mwanadamu. Zetu zina mipaka yake, mambo mengine hayaingii akilini, lakini ukimzungumzia Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ni bahari nyingine, basi pia akili iambie hivi, kif inda haddika ayuhal aql, simama sehemu yako usije ukakufuru, usije ukamfanyia maskhara Allah na mtume wake. Ilikuwa leo ni vyema tuzungumzie, lakini sina shaka najua msikiti huu chini ya imamu wetu mpenzi Sheikh Ali Chande mara nyingi anatukumbusha safari hii, na hali halisi haituruhusu kuzungumzia Isra kwa sababu tuna kiporo cha sira ya Bwana Mtume, japo nayo pia inaingia katika sera yake. Kwa hiyo leo tutatoa udhuru, lakini inshallah msikiti wa kesho kwa wale wanaofuatilia darasa zetu Masjid Bilali, inshallah itazungumziwa historia hii. Ila leo kwa sababu tumeshatabaruku na miujiza yake tulioitaja, leo tuongee jambo zito ambalo ndani yake kidogo lina simanzi, kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tusiwe na haraka. Baada ya isha tumepata mgeni adhim, mgeni ambaye tunampenda, mlezi wa nyoyo zetu, mlezi wa majumba yetu, Mwalimu Dimoso. Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake, anfa'ana Allahu biilmihi. Tutakuwa naye pia insha Allah. Kwa hiyo ni kheri tu. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Kadhia ya umauti ni kadhia kulli. Kila linapotajwa jambo la kufa lilikuja kwa kulliya. Kuna kullu tatu ndani ya Qur'an. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Hiyo kullu ya kwanza. Kullu shay'in halikun illa wajha, hiyo ni kullu ya pili. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, hii ni kullu ya tatu hii. Kila nafsi taonja umauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tangazo hili lilivyotoka, kila nafsi itaonja umauti. Malaika wakasema lasna nufus, sisi hatufi.
Nahnu arwahu samaa, sisi ni roho dawabina fi samaa, zenye kuogelea mbinguni. Arwahu samaa, sisi hatutokufa, watakufa wenye nafsi zao binadamu. Mwenyezi Mungu akaongeza, kullu man alaiha fan, basi kila kilichokuwepo katika ulimwengu fan, kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Wakasema sisi hatutotoweka, nahanu sukanu samaa, sisi tunaishi huko mawinguni, hapa hatutoweki sisi. Hapo Mwenyezi Mungu asema kullu shay'in halikun illa wajha. Sasa kila kitu kitahiliki ila yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ulqiya sujada, wote wakaporomoka kusujudu, wakasema ikiwa kila kitu na sisi minashia lazima tutakufa, na wao wakaporomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu ndugu zangu wa Kiislamu kitatoweka katika ulimwengu, na hata kipenzi chetu, mpenzi wetu aliambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe utakufa na wao pia watakufa. Msikilize Ahmad Shauki, aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqa Allahi walkabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya law lam yalbasu almar'u thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan wa in kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi Mwenyezi Mungu atakuona una muasi. Harisan ala dunya, dunia hiyo inakupeleka mbio, huna Mungu wa mchana wala usiku. Lilmauti nasia, wa mauti umesahau. Almautu babun kullu nnasi dakhiluhu, kwamba huu ni mlango na kila mmoja lazima atapita katika mlango. Umesahau. Aya nafsu kad azrafa arrahil wa dhallaka alkhatbu aljalil ya nafsi taahabi la yal'abanna bika amalu tawilu ya nafs latanzilanna manzilatan yumsi alkhalila bihi alkhalilu ya nafsi anta tubi bidhunubika dhunubu ya nafs. Haujiandai ndugu yangu Muislamu. Wa dhallaka alkhatbu aljalil, hotuba ngapi umesikia? Maonyo mangapi umesikia? Tahabi sasa, jiandae, jiandae mapema kabisa. Latanzilanna manzilatan yumsi alkhalila bihi alkhalil, utakuja kushushwa sehemu ambayo rafiki atamsahau rafiki yake sehemu hiyo. La yarqabanna alayka min athara thiqlu thaqil, na michanga mingi kabisa wallahi ikakumiminikia pale kaburini hapo, yote yanatokea haya. Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-arda mawtinuhu wa turaba madja'uhu wad-dudatu anisuhu wal munkarin wan nakiru jalisuhu wal qiyamatu mawqifuhu wan naru awil jannatu mawriduhu. Hatari. Liya'lama al-insan anna al-mauta masra'uhu, kila mmoja atambue mwanadamu Mauti yanamsubiri. Wa akhrajuni nahwa al-imami liwadi'ani, siku hiyo wakantoa wakaniweka mbele ya imamu waniage. Wasallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamani. Tena wakanisalia sala ya jeneza, hii haina rukuu wala sujudi, pengine kwa sala hii Mwenyezi Mungu akanirehemu. Hivi sasa mimi nitakiwa rehema tu, kila mmoja atafika, mimi ninayesema maneno haya na hata wewe. Tena wakanishusha kaburini katika lahadi mwanandani, pole pole, utafikiri naumia. Maneno hayo, sallu ala Muhammad, Allahumma salli ala shifa Muhammad, Allahumma salli ala mwombezi Muhammad, Allahumma salli bismillahi wa ala millati rasulillah. Waliponiteremsha hapo kwenye lahadi mwanandani, akaja ndugu yangu, fakashafa thawbi an wajhihi liyandhurani, akaja ndugu yangu mmoja akafungua kipaji changu cha uso, ile sanda, ili apate kuniangalia. Fasafaqa dimaa ala aini liyaghriqani, aliponitizama akadondosha machozi mengi kwenye kipaji chake cha uso, hajiwezi. Wayuqabbilani qublatan tawila, akanibusu akanikumbatia maiti mimi. Watu ambia basi ndo sote tutaelekea huo, hajiwezi, nenda brother, nenda kaka, mzee nenda. Kisha alivyonibusu akaambia, wa ila liqa yauma yajma'u Allahu alawwalina wal akhirin, takuja kukutana siku ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika dunia. Kaburi. Alladhi ja'ala lakum alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Al-Aziz Al-Ghafur, mwisho kwenye kibagizo, ana nguvu, msamehevu, kwa sababu huku nyuma ametaja al-haya wal-maut, al-maut wal-haya, limeanza kutajwa la umauti na kule mbele likaanza kutajwa al-Aziz. Sasa ile kule ni kofia inakuja kuvaa hapa, kwamba hawezi kufa mtu hivi hivi, lazima yuko anayemzidi nguvu, Al-Aziz. Kwa hiyo polisi atakufa, presidenti, na hata Tanzania tushapoteza viongozi wengi. Kwa hiyo Ahmad Shauki asema watu wangestahiki kubakia, lakana Rasulullahi fiha hayyan wa baqiya, angebaki yeye, lakini aliondoka. Wallahi tulilia sana mwisho mwisho katika mwezi wa Safar. Safari ya Mtume ilikuwa kama ifuatavyo. Aliaga, alikuja fathu Makka, na hii tunaita hajjatul wadaa, hija ya mwisho, kwa sababu baada ya hija hii hakuhiji tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliingia pamoja na kundi la askari 10,000 na ziada kwenda kuteketeza minjalathimi shirki wal kufr, kuteketeza ushirikina wote. Akaingia pale Makka. Alipoingia pale Makka, Rasulullah kasara yauma ashara yauma, hata sala zake alipunguza siku 10 mfululizo. Alipanda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mimbari yake, akatoa waadhi ambao walotambua mapema, waadhi ambao ulifuatishwa na aya za mwisho mwisho, lakini si za mwisho kabisa. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ama leo Nimekukamilishieni dini yenu. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alikuwa aribun, alikuwa zakiyun wa dhaki, mwerevu wa mambo. Alivyoona hali ile akasema, la, ikiwa huyu ameshaitimiza dini, kilichobakia nini? Ajali yake ishakaribia. Basi watu walifurahi kutimia kwa dini, kwa sababu kutimia kwa dini ni kutimia kwa neema. Lakini wakamkuta Sayyidina Abubakar analia sana. Wama yubkika ya khalifata rasulillah, unalia nini? Asema iktaraba ajaluhu. Haya maneno aliyoyasema mmeyaelewa, huyu anakufa. Watu ndo wakazinduka, wakalia sana. Hapo Mtume ndo alianza kutuaga sallallahu alaihi wasallam. Kisha akiwa pale pale Maka alienda kumwaga mjomba wake Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Mwenyewe anasema Saad, yauduni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ama hajat alwada wa qad balagha bi min alwaj'i, alikuja kunizuru Mtume, nilikuwa naumwa sana mimi mwaka wa hija ya kuaga, taabani, siwezi hata kusimama, naumwa. Alivyokuja nikamwambia, ya Rasulullah, qad balagha bi min alwaj'i kama tara, mimi naumwa sana na nina hakika kwa homa hii mimi sisimami, naondoka ya Rasulullah. Wa ana dhu malin, lakini mimi nina biashara zangu, nina pesa, nina neema ya mali, basi nipe fatwa, kwa sababu wala yarithuni illa ibnatu li, mrithi ni binti tu, nimpe kidogo, nyingine nipeleke msikitini, nitoeje? Afala utasaddaqu bithuluthai mali au fashatru ya Rasulullah. Bwana Mtume akampa fatawa iliyokuwa sahihi, akamwambia usitoe yote, athuluthu kathirun au kabirun, yo thuluthu au nusu ni hela nyingi sana hizi. Antadhara warathaka aghniyaa khairun laka antadharahum alatan yatakaffafuna nnas, hakika weye kuwaachia warithi wako chochote wakaneemeka ni bora kuliko kuwaacha maskini wakawa wanaombaomba. Angalia fatwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitoa fatwa kutokamana na mazingira na akitizama shakhsia ya mtu anajua huyu fatwa gani inamfaa. Kwa hiyo usimwache maskini. Yule bwana kupewa fatwa hii anazidi kuhamaki kwamba ehe, maneno ya Mtume hayarudigi nyuma, washamsoma. Kwa hiyo mimi hapa ni kuondoka tu. Akaambia, hal tukhallaf ba'da ashabi, hivi Mtume mimi nitabakia nyuma, sitobahatika kwenda Madina na mimi? Kuna sharafa mtu akiwa muhajir, man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Kwa hiyo nitakosa fursa ya kwenda hija mimi, nitabaki hapa, nitafia hapa. Mtume asema walaallaka tukhlaf hatta yantafia bika aqwaman wa yadhurru bika akharun. Inawezekana wewe ukabakia hapa Maka, lakini kubakia kwako wakanufaika watu sana, na kupitia kubaki kwako hapa na wengine watadhurika. Hii ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaallaka tukhlaf Saad. Hapa Mtume anamuaga kiaina Saad, anaambia sikiliza, naam, tutakuacha sisi, tutakwenda Madina, utaachwa, lakini kabla hujaachwa, sawa, yani wewe utatuacha sisi, tutakwenda Madina, utatuacha, utabakia hapa, watu wapate faida, lakini na wewe utaachwa. Umefahamu maneno haya? Utatuacha, lakini na wewe pia utaachwa. Yani maana yake Alokuwa mzima ataugua atakufa, na alokuwa mgonjwa taabani atapoa. Ye Saadi alikuwa anaona atakufa sasa hivi, na wakati Rasulullah alichukua sallallahu alaihi mwezi mmoja tu akafa, Saad alisimama na alikuja kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na la'allaka tukhlaf hatta yantafi'a bika aqwaman, utabakia hapa watu watapata faida. Ni kweli alibakia pale, aliishi miaka 70 baada ya hapo akaenda kupigana Ghazwatu Qadisiyah. Kupitia msaada wake na mbinu zake walinufaika sahaba kwa kupata ngawira nyingi. Alafu yadhuru bika akharun au akharini, wengine watakula hasara. Hasara walioipata makafiri walipoteza kwa sababu ya Saad. Kuachwa kwake kumekuwa kuna faida, na yeye mwenyewe alikuwa anajua anakufa sasa hivi. Ndio hata si wakufa sasa hivi, ila wewe ndo tutakuacha sisi. Hapo alimuaga Saad, akarudi zake Madina. Rasulullah aliporudi Madina akamwita Muadh bin Jabal, akampa usia wa mambo 10 kwenda nayo Yemen. Akamwambia Saad sala, Saad zaka, Saad damu za watu, Saad kadha kadha. Nyusia zile, mwisho maneno mazito, hakuna ucha Mungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Muadh bin Jabal, sorry, fanya kadha kadha. Mwisho akatoa ulimi wake, Allahu akbar, akamwambia Saad. Mtume alishika Saad, kufa alaika hadha, huko unakokwenda zuia sana ulimi wako Saad. Akasema wa hal yuhasibuna Allahu bima naqul. Muadhi, je, tunahesabiwa tunachokisema? Mtume alikuwa serious katika asia, akamwambia thaqilatika ummuk wa hal yakubu nnasu fi nari jahannama illa hasaida alsinatihim. Umemkosa mama yako, umempoteza mama wewe, hakuna kitu kitachokuwatumbukiza watu motoni machumo ya ndimi. Inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Ulimi. Lakini katika zile nyusia za Mtume akatanabaha kitu, akagundua, akasema haya maneno huyu sitoonana naye tena. Machozi yakawa yanamtoka Muadh bin Jabal, akawa analia Muadh, naenda huko ukiambia sitomzika Mtume, na ilikuwa hivyo hivyo. Kisha akarudi. Alivyorudi akamwita binti yake mpenzi Fatima Zahra, akamnong'oneza katika sikio lake, akampa siri, siri ambayo alivyomnong'oneza Saida Fatima radhiallahu ta'ala anha alilia sana, kilio kikubwa, mpaka wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa na hamu, umeambiwa nini na babako wewe? Kakwambia nini? Mbona umelia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwonea huruma, akamwambia njoo binti yangu, ibnati, sogea. Akamnong'oneza. Hapo akaanza tena kufurahi na kutabasamu. Hili liliwachanganya sana, na kila mara Saida Aisha radhiallahu ta'ala anamuuliza, niambie, ambia dhaka sirri baini wa baina abi, hii ni siri ya mimi na baba, siwezi kuitoa hii siri. Ila baada ya kufa Rasulullah aliona ni wakati mwafaka aeleze siri yake. Nini ile siri ambayo mmeniuliza muda mrefu, baba kisha kufa, njoeni nikwambieni sasa siri. Siku ile alivyoniita aliniambia, Jibril mara nyingi huwa anakuja kunidarsisha, hasa Ramadhani anakuja sana, lakini kipindi hichi haji tena.
Ila Jibril naahu, haji tena. Wakikumbuka maneno ya Hajjatul Wada, haji tena, ina maana iktaraba ajaluhu, akhera inamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo binti yake akalia sana kwamba sasa nampoteza mzee, na hii ilikuwa siri, angeisema angechanganya familia nzima. Rasulullah aliona huyu ataweza kutahammal mtoto aliobakia peke yake wa Sayyida Khadija tu peke yake, mutna kulla, mabinti wote walikufa, watoto wote wa kiume walikufa. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar, hakika tumekupa kheri nyingi ye Muhammad, sali kwa ajili ya Mola wako, chinja pia. Anayekukubughudhi wewe kukuita abtar, yani maana ya abtar ni mtu alokatikiwa na kheri. Yani Waarabu ilikuwa ukipoteza watoto wa kiume wewe umezaa hasara. Sasa Rasulullah ilikuwa kila akizaa mtoto wa kiume anakufa. Alimzaa Qasim kaishi miaka 2, Abdallah mata saghira, amekufa mchanga. Mwingine nani? Ibrahim asha 70 yauma, mtoto wa kiume aitwa Ibrahim aliishi siku 70 akafa, wakamwita Abtar. Abtar, huna kheri wewe. Sasa hao walikufa, na baadaye binti yake Zainab alipigwa mkuki wa tumbo akiwa na mimba wakati wanakwenda Madina Hijria, akafa. Ummu Kulthum na mwingine akabatikia Fatima Zahra, na aliondoka akiachwa na miaka 18 tu, umri unaoendana na Saida Aisha, kitu kama hivyo. Sasa Rasulullah alivyokufa, ile siri akaitoa, sema Mtume aliniaga kwamba hapa sasa mimi sidarsishwi. Nikatambua Rasulullah ananiaga, anaondoka ulimwenguni, kanibidi nilie sana. Lakini baada ya kulia alinionea huruma, akaniambia njoo. Lakini pia katika wale masayida, wale wanawake watukufu peponi kesho, kuna 5 stars, kuna wanawake waungwana watukufu wakubwa dunia nzima hakuna, ni hawa wanne. Hawa ni VIP peponi. Alozungukwa na wanawake hawa na kheri kubwa, wanatambulika. Na hawa wa mwanzo ni Maryam bintu Imran alayha salam, linnisai lilalamin, topu ya wacha Mungu. Wa pili Asiya binti Muzahim mrata Firauni, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajjini min fir'auna wa amali wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, nijengee kasri peponi. Ana mji wake na bonge la jumba. Watu walionunua viwanja mapema huko, bonge la jumba yupo huko. Watatu ni yule aliosalimiwa na Mwenyezi Mungu. Sayyidina Jibril alipokuja asema, mwambie Sayyida Khadija anna Allaha yukri'uha salam, Mwenyezi Mungu amsalimia mwanamke pekee salamu kutoka mbinguni. Naye akajibu assalamu, Allahu huwa salamu ala Jibril alayhi salatu wasalam. Huyu atakuwa watatu. Wanne ni nani? Atakuwa wewe. Kafurahi sana, na hata si muda mwingi utakwenda kukutana na roho hizi njema. Kwa hiyo akajua kumbe niko safari moja na baba. Na ni kweli, baada ya kufa Mtume, rehma na amani juu lake, aliishi miezi 6 tu, naye akamfuata babake. Wacha Mungu, mawali, waja wema wanaondoka. Othman Michael siku moja ataondoka, na wewe msikilizaji mpenzi utaondoka. Kubwa ni kujiandaa. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir Innahu kana tawwaba. Idha jaa suratu Nasr. Hii sura alivyoisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, watu walilia mji mzima, makelele na mayowe. Hii imekuja kuwaga sura za mwisho hii. Kipindi kabla fathu Makka haikufanyika, watu walikuwa wanakuja kusilimu mtu mmoja mmoja kwa siri siri, lakini baada ya fathu Makka watu wakawa wanakuja kusilimu kwa fujo, tena kwa makundi. Kabila fulani limeingia, raia wa sehemu fulani wameingia, hakuna uoga tena. Maanake Rasul mwenyewe alitangaza pale alipokuwa pale fathu, akasema la hijrata ba'da al-fath walakin jihad wa niyya wa idha stumfirtum fanfiru. La hijrata ba'da al-fath, hakuna sasa hijra baada ya fathu hii. Hakuna mara tukimbilie Uhabeshi, mara hakuna vitu hivi, isipokuwa itaendelea hijra kwa sababu ya jihad na nia mbalimbali. Mimi naenda Kariakoo, nia yako utaenda. Na sikatazi kwamba msiondoke, msigure. Wa idha stumfirtum fanfiru, mkitaka kusafiri ruhusa, lakini kufukuzwa hakuna. Liannaha sarat dar alislam, kwa sababu ishaenea dora ya Kiislamu. Na ndio maana Mtume rehma na amani alipoingia pale akipiga takbira, la ilaha illa Allah wahada sadaka abda wa azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah wahda, hapana apase kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Nasara abda, amemnusuru mja wake, sijajinusuru. Walaqad nasarakumullahu fi mawatina kathira, sehemu mbalimbali mmenusuriwa. Wa yauma Hunain, na siku ya Hunain, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifina wama ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'innu bihi qulubukum. Alafu waman nasru illa min indillah. Nusra, nasara abda, kwanza sadaka wa'ada, inna wa'ada Allahi haqqun walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ahadi ya Mwenyezi Mungu wallahi ni kweli, si ameahidi inna lanansuru rusuluna walladhina amanu, lazima tuwanusuru mitume wetu na waumini. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi la takhfi wa la tahzani inna raduhu ilayki waja'iluhu min al-mursalin. Mama yake Musa aliahidiwa Nabii Allah Musa atakuwa mtume na atamrejeshea, na akaambiwa mwachie kwenye kisima. Baadaye alirejeshewa mtoto wake anamnyonyesha. Mwenyezi Mungu alisema tukamrudisha kwa mama yake, kaitakarra ainuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqqun walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, ili apate kujua ahadi ya Allah ni ya kweli, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo sadaka wa'ada, tekeleza ahadi yake. Wa nasara abda, na akamnusuru mja wake. Wa hazama al-ahzaba wahda, ya hazima al-ahzab, na akayashinda makundi kwa makundi peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakaifungua fathu Makka. Sasa baada ya hapo mamlaka na serikali ya Kiislamu imeenea Maka na Madina, sasa utawala wa Kiislamu. Kwa hiyo hakuna hofu kusilimu sasa. Ilikuwa zamani ukisilimu matatizo. Kwa hiyo ikawa watu wanaenda makundi, fujo kweli kweli, oh, nasi tunaomba kusilimu, tulikuwa tunaogopa tu mpaka Abu Sufyan kasilimu, utasubiri nini wewe? Haki imekuwa, jaa alhaq wa zahaqa albatil. Sasa ilivyoonekana hali ile, ikashuka sura hii. Mtume akawasomea watu, idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi wa kufunguliwa msikiti wa Maka.
La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wama walad. So Mtume alikuwa ameblokiwa, amehalalishiwa, lakini walikuwa hawataki asali na alizuiliwa pale msikitini pale. Araita alladhi yanha abdan idha salla au amara bittaqwa. Alafu mwisho mwisho, kalla la illam yanta lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a. Abu Jahal, raita alladhi yanha, hujamuona yule ambaye anamkataza mwenzie kuswali hapa Maka, abdan idha salla, akimwona Mtume anasali akamwambia wallahi la arjumannak wahjurni maliya, ukisali tu nitakupofua na jiwe kubwa, nitakuua hapa, usije hapa kuswali Maka, nyumba yetu hii sio ya Waislamu hii. Tena akamwambia mimi nina watu wengi, nitakuitia wahuni. Na Mwenyezi Mungu anasema sanad'u zabania faliyad'u nadia, siku ya kiyama ikesi itarudiwa, tutamuita Abu Jahal, tunamwambia faliyad'u nadia, waite wale wahuni uliomwambia utamuitia mtume hapa. Sanad'u zabana, sisi sasa twakuitia maaskari kutoka motoni. Na kweli alibeba jiwe kubwa ataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaona ishara mbaya akatupa, alikimbia. Sasa leo tushaukomboa msikiti, tuko huru. Na Mtume alikuwa akisoma qul jaa alhaq wa zahaqa albatil, akiyasukuma yale masanamu doka, ushindi mkubwa, pawa kubwa. Sasa pamoja na watu kusilimu, akakumbushwa, ukiona ushindi wa Mwenyezi Mungu umepatikana na msikiti upo huru, umefunguliwa, idha jaa nasrullahi wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sasa utawaona watu wanaingia katika dini hii ya Mwenyezi Mungu afwajan, makundi kwa makundi, kutoka Maka wanakuja kusilimu tu. Ukishaona indication hii, yadkhuluna fi dinillahi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih, msabihi sana Mola wako Muhammad, wastaghfirhu, nalete istighfari za kila sampuli, innahu kana tawwab. Fasabbih bihamdi, lete tahmidi, mhimidi Mwenyezi Mungu, mtaje subhanallah kwa wingi, lete istighfar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, innahu kana tawwaba. Kama unaulipoteleza anakubali yeye toba. Sali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa nafsi yake, ya ayuha nas tubu ila Allah inni atubu fil yaumi mi'ata marra au 70 marra. Watu, inni atubu ila Allah wastaghfiruhu, mimi naleta toba kwa Mwenyezi Mungu na msamaha kwa siku mara 70. Hadithi nyingine sema mara 100, si mchezo, mara 100 kila siku. Na huyu ndio yule ambaye inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ameshasamehewa dhambi, lakini kila siku istighfari na toba. Sasa kwa nini tena anahimizwa na wakati ni tabia yake nzuri kutubia? Kila siku hakosi istighfari na toba na hana dhambi. Lakini hapa anaambiwaje? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, manake ongeza, zidisha, kwa sababu ajali yako imekaribia. Iliposhushwa sura hii walilia watu wa Madina, wakajua sasa ashakwisha. Na ni kweli, baada ya hapo Mtume aliporudi nyumbani kwake akakamata kichwa, sema ya ruasa, kichwa jamani kinagonga. Kathiratul lanin imekatazwa ile lakini kutoa taarifa ya kitu kwamba ni tumbo linanisumbua imeruhusiwa. Kwa hiyo maanana yauma, hakuwahi kuugulia hata ya ruwasa, kichwa.
ambacho kichwa hiki kilichukua siku 13 takriban. Bwana kichwa kikazidi serious mpaka kakosa nguvu. Kichwa kikamzidi kumkamata mpaka kinamchanganya. Mpaka ikafikia hatua akisimama bila kushikwa anadondoka chini. Maradhi mabaya haya. Ikafikia hatua msikitini ya kuendeki, na wakati ukuta wake na msikiti vina share. Mbona watu walikatisha ruti kama siku ya 7 hivi, wakawa hawaendi shambani, hawaendi wapi. Watu wamekuwa na wasiwasi, hasa watu wa Madina. Na alikuja Bwana Mtume msikitini sallallahu alaihi wasallam, akawaasa, akawakumbusha ikiwa yeye Muhammad atakufa, nani atabakia kuwa hai? Au mtume gani ashawahi kuishi zama nyingi kabla yake? Yeye ni mfu na hata nyinyi mtakufa. Akawajaza kidogo imani na uungu, akatulia kidogo. Watu kidogo kawa wanaendaenda shughulini. Ilipofika siku ya 9 mpaka ya 10, mambo yakaharibika zaidi. Watu wakarudi pale, wamekaa kimya msikitini wakifanya amali. Kila anayeingia, vipi vipi, kuna lolote lile? Maanake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maanake anadondoka, haamki tena. Vipi, kisha simama? Bado bado. Aliugua sana Mtume wa Mwenyezi Mungu, alipata majaribio makubwa. Ilivyofika siku ya 11 hali ikawa mbaya zaidi, akawa ameshindwa kabisa kwenda kusalisha Waislamu msikitini. Mpaka siku hizo ilivyofika siku ya 12 ambayo alishindwa, akasema muru Aba Bakar na an ummu nasu fil masjid, jamani mwambieni Abubakar awasalishe wenzie, mimi hapa basi tena. Watu wanalia, Rasul ndio uwezi, siwezi, hebu ngoja nijaribu kujaribu, amedondoka mpaka chini. La haula, hali mbaya. Alivyoamka kidogo kufungua macho, Saida Aisha asema la yutik, chagua mtu mwingine, yeye hawezi, hawezi, kwa sababu akitaja aya mbili tu za motoni ataliza msikiti mzima, atashindwa kusoma. Inna jahannama kanat mirsada litaghina, ataanza kulia. Alikuwa na imani kubwa sana baba Abu Bakar, mpaka watu wakawa wanamuuliza, ya Abubakar, kaifa arafta rabbaka, huyu Mungu wewe hasa, hebu tupe siri, ulimjuaje mpaka ukawa na imani hivi? Akasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu, nimemjua kupitia taufiki yake, ingekuwa sio hiyo nisingemjua, na kuhojihoji nimemjuaje, utaingia kwa shirki. Sasa imani yake. Mtume yuko hoi, akasema hakuna mwingine yeye, anasisitiza yeye. Ama maisha, unajua wanawake, mume wangu hawezi. Mtume anaumwa akahamaki, akasema ntunna sawahiba Yusuf, nyinyi ni kama wale wale kina Zuleikha wa Yusuf, hamshauriki. Nimeshakwambia, yani kusisitiza huyo huyo tu. Hata siku zingine alimsikia Umar akisalisha, nani imamu huko? Ambia Ibn Khattab. Sema ya aballahu wal muslimun fa aina Abu Bakar, kwani Abu Bakar yuko wapi? Alimwamini. Ndio maana hata sahaba baadaye mtume alivyoondoka katika midahalo katika Saqifatu Bani Saida walikuwa sema qad radhiya Rasulullah Aba Bakar fi amri dinina wa man la nardha fi amri dunyana. Mwenyezi Mungu kashamwamini, mtume kamwamini, kamtanguliza Abubakar katika mambo yote ya kidini. Kwa nini sisi tusimtangulize katika mambo ya kiakhira? Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika siku ya 12 au siku ya 11 ilitishia amani, ilitishia amani sana, ilituchanganya siku hii, tukaona Rasulu kwa heri, lakini Mwenyezi Mungu alimpa afya siku ya 12 asubuhi yake mapema alishika katika ukuta wa nyumba yake, akasogea mpaka akaangalia msikitini. So ukuta ulikuwa mmoja, Hata iko hadithi alivyokuwa i'tikaf, la yudkhila ra'sahu. Saida Aisha asema aliingiza kichwa chake dirishani kwa sababu sunna lilmu'takif, ni sunna kwa mwenye itikafu, alla yauda almaridha wala yashhadu aljanaza, asiende popote mpaka amalize itikafu hiyo ya Ramadhani. Aliingiza kichwa tu, njooni chane, nywele ziko timtim. Sasa safari hii kwa sababu amka Rasulullah kana chechemea bila kukamatwa. Basi alipoingia kutizama msikitini, anawaona Waislamu wanapeana mawaidha, wengine wanafanya dhikri, wanafanya dawa, wanasoma Qur'an. Basi jino la Mtume mpaka la huku, na alikuwa mwenyewe akifurahi, kalqitta alqamar kalailati rabia, kama mwezi 14 vile anavyong'ara, akawa anafurahi. Anamuita mkewe Aisha, Aisha njoo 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 muone pale fulani, njoo waone, kumbe wanaweza. Angalia Mtume wa Allah, yani maana yake hata nikifa kumbe wanaweza. Hii ndio furaha ya Mtume, dini kustawi. Ndio maana iko hadithi, ukifanya jambo zuri linaenda mpaka katika roho ya Mtume, anafurahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukifanya jambo baya unaikunja kunja roho ya Mtume. Akafurahi Rasulullah, furaha kubwa, vile anavyofurahi waona wapo katika kheri, na wao wakafurahi, lakini furaha tofauti na furaha ya Mtume. Maanake kile kapona, mashallah, anacheka, anafurahi, anaangalia huku. Wakawa na imani kwamba kapona. Sasa maduka yalifungwa, kila mwenye duka lake akaenda kufungua kupata riziki. Hata sina Abu Bakar ni Siddiq alimwaga mwanae Aisha akamwambia, huko nje ya Madina ana mke mwingine ambaye kuna mamako huko, lilivunja zamu yake au zamu zake kwa dharura ya maradhi ya mumeo. Sasa inshallah nikutakeni ruksa kwa lolote, tutaambizana. Haya, mimi naondoka. Kila mmoja akatimka vyake, lakini mara nyingine mtu anayekufa saa nyingine anapona ghafla. Walivyoondoka watu wote, siku ya 13 hali ikawa mbaya sana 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 sana. Ilipofika siku ya Jumatatu katika 13 hiyo, hapo Rasulullah hali ikawa mbaya. Sayyidina Israil anakuja kumtoa roho, alitaka kuja na Jibril, lakini ile haya ya Mtume, ila Jibril alisikitika, alitokwa na machozi mpaka akaachwa. Alipofika pale anataka kuitoa roho sasa ya Rasulullah. Wallahi ile roho ya Mtume ilipofika magotini, shida anaoipata, wannaziati gharqa wannashitati nashta. Katika watu waliopotolewa roho kwa upole hakuna kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamanini, roho inauma. Na mimi kila siku nikifikiriaga hapo pa kutokwa roho, wallahi pananitia hofu sana. Wallahi sisi safari ya kwenda akhera, Imamu Chande, Kariakoo mbali, Kariakoo mbali sana. Dakika one time ushakwenda akhera, dakika chache. Hii ni safari ya kujiandaa sana. Umeona hapa tutaondoka mmoja baada ya mwingine, na haya nayoyasema wote tutapitia. Kuna baadhi ya watu wanatokwa na roho, wanapigana na ukuta, wanaulizwa ni kiburi utakapigana na Israeli? Ambia la, ni jeraha la kutokwa na roho, nashindwa kustahamili, maumivu makubwa sana. Sema Mwenyezi Mungu anawafunga, hawezi kusema, wakatuachia sisi huzuni na kelele wanazozipiga ungezisikia ungezimia wewe. Sasa ilipofika roho, maana mtu hutolewa roho na malaika 15, watano mpaka magotini. Ilipokuja kutolewa roho ya Rasulullah, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na joto kali. Pembeni pale Kuna kisufuria cha maji mara kwa mara anajimwagia, anatapatapa. Maskini yuko mtoto wake hapo Fatima, yu mke wake Aisha, wanalia tu ile shida anoipata. Ikaja kutolewa tena mpaka kiunoni. Rasulu asema innal mauta la sakarati, mauti yana ulevi. Na akasema ya reti, akichukuliwa mbuzi akachunwa akiwa hai, ule uchungu wake ndo nusu ya umauti. Roho inauma kweli kweli na inaacha jeraha kubwa katika kiwiliwili mpaka rangi yake inabadilika, na huyo anatolewa kwa upole. Ikaja kutolewa tena mpaka ikafika katika mitulinga ya shingo. Kalla idha balaghati taraqi wa qila marraq. Allahu akbar. Wa dhanna annahu alfiraq waltafati saqu bisaq wa qila marraq. Yuko wapi mtu wa rukia? Yuko wapi mganga asimzuie? Waltafati saqu bisaq, na ndio hivi manake zinapandana saqi, hii miguu ya chini hivi, mtu akifa yote inapandana hivi. Ila aina? Ila rabbika yawma idhin almasaq. Almautu haqq walqabru haqq walmizanu haqq. Ile roho ilivyotoka mpaka mama Fatima akapiga kelele, wa karbi ya bitaya ila Jibril nanaahu wa jannatu firdausi mathwahu wa karbi ya bitaya. Angalia matatizo anayoyapata baba, analia maskini. Mtume huku yuko hoi, anasema mwanangu kweli, lakini la karbi ala abika baada al-yawm, hakuna tabu tena baada ya leo, lakini la rahata, hakuna raha hata kidogo, maumivu makubwa haya. Roho ikafika shingoni, Rasulu amebadilika rangi, maskini miguu ishakauka, ishakuwa maiti miguu yake. Akasema maneno mazito, mauti yana uchungu na wote tutapitia, na hakuna atakayeweza kutahammal shida hii. Katika uzito ule Mtume akanyanyua mikono akatuombea dua mara tatu akisema, Allahumma shaddid alayya sakaratin wa khaffif an ummati, Allahumma shaddid alayya sakaratin, huku analia, wa khaffif an ummati, Mwenyezi Mungu niongezee machungu ya kutokwa na roho. Angalia huruma ya Mtume, sallu ala alhabibi. Niongezee tena uchungu, yani baada ya hii uongezewe tena. Naam, kwa nini? Wa khaffif an ummati, anasema mna ummati, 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 ummati wenyewe unamtukana Mtume, unamsaliti Mtume, hawana mpango na Mtume. Mtume anaomba apate kutahammal machungu ya kutokwa na roho. Wala taziru waziratan wizra ukhra, lakini kila mtu atabeba lake, we ya kwako ndo haya Muhammad. Mtume akashindwa, akaishiwa nguvu da. Kwa hiyo watapitia, watateseka. Alivyokuwa hana nguvu, Mama Aisha akaona huyu kuna kitu nitamliwaza nacho, anapenda mate yangu mimi mke wake. Akachukua mswaki akautiatia mate, akamwekea Mtume mdomoni. Mtume kuona mate ya mke wake akafungua macho. Alipofungua macho kwa faraja ile akapata kuongea maneno matatu. Akasema, sasa kama ndio hivyo, kila mmoja atapitia machungu, kitakachowasaidieni hapa sala. Jamani, swala hizi, sala hizi msiziache sala. Mtume huyu, swala jamani, swala hizi. Na wallahi sala itatusaidia hapa. Leo nilikuwa kuna mtu namsomesha hashia leo, nikapita katika ile habari ya Isra, nikakuta pale pameandikwa na kina Imamu Sha'rawi, Mtume aliwaona watu turkhafu ruusahum, wanapondwa vichwa vyao kwa mawe na vikipondwa vinakuwa vipya. Mtume aliuliza watu gani? Ambia watu wa umati wako. Hawa ni watu ambao tatathaqalu ruusahum ani salawati almaktuba, wanazembea juu ya sala. Kisha jambo la pili Mtume akasema, Allah Allah, wafanyakazi wenu hawa ni ndugu zenu hawa, ishini nao kwa wema. Hizo nchi ambazo Mtume kausia ndo zinawatweza wafanyakazi.
Mwisho roho ya Mtume ikaondoka, akafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alirudi akamkuta Mtume kakauka maskini. Aliingia ndani akamkashifu sura yake, akaona nuru ya Mtume, akainama khalifa akambusu Mtume, akamkumbatia, akalia sana, akawa mnyonge Sayyidina Abubakar. Watu walitakhayar kwa kifo cha Mtume, mambo makubwa yalitokea na watu wengi waliritadi, watu wengi miji mbalimbali watu waliritadi, wakadhabu, na mitume wa uongo wakaibuka. Watu ambao hawakuritadi ni Maka na Madina na Taifu kidogo, lakini watu wengi kharaju fil Islam. Inshallah tukome hapa, darsa ijayo tutakuja kuendeleza tena ilikuwaje. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukhafifie umauti wetu inshallah, tusameheane, tuondoleane mafundo, tutakane radhi, ule mkosa nenda kamuombe radhi. Kifo cha Mtume kina mazingatio makubwa. Tunamwomba Allah amteremshie rehma, nasi atupe rehema kwa sababu ya Mtume, rehma na amani juu yake. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.